Mume wangu, unaweza kuniambia umetoka wapi?
Nilienda kwa Rama. Alihitaji kuna mambo ya kifamilia nizungumze naye, maana kuna mtafaruku kidogo kati yake na mkewe.
Una uhakika?
Uhakika upo mke wangu. Unafikiri nitatoka wapi?
Haya, sawa.
Hawa waliniona nini? Mmeatimba.
Hivi huyu mzee amewezaje kumuona huyu binti wakati siku zote alikuwa anakuja na hamuoni?
Asalamu alaykum shehe wangu.
Wa alaikum salam. Heri.
Bana, mimi nina shida pale nyumbani kwangu, nina vindizi fulani hivi. Nataka kuvikaanga nipate kula. Kwa hiyo nimemiss sana chakula cha kule Unyakyusani Mbeya. Leo nataka nikile. Kwa hiyo nataka mawese nikavikaange kidogo ili nipate kula. Naweza nikapata mafuta ya mawese?
Shehe wangu hapa mawese amekata, kwa hiyo uje baadaye baadaye kidogo hivi utakuta.
Ah, basi sawa. Basi acha mlo wangu wa mchana ni ubadilishe huo wa usiku. Kwa hiyo nitakuja jioni niweze kuyapata.
Wewe amna shehe wangu bwana, kuna mambo tu kidogo yalikuwa amenichanganya.
Biashara ikiwa ngumu, mtu unaweza kuwa kama mwenda wazimu, hasa nyie mnaodaiwa mikopo benki. Fanya kazi bwana.
Alafu wewe hiyo tabia yako hiyo, kalisha makalio hapo chini lione vile. Hapana, itakuwa kuna kitu amekifanya huyu mzee, na hili sitolifumbia macho. Ngoja niwashirikishe washirika, alafu tujue tunafanya nini.
Ndugu yangu King, mbona siku hizi kama upo sawa na handsome boy wote umepotea? What's wrong my friend?
Oh, kuna jambo ambalo linanisumbua sana kuhusu mke wangu. Amekuwa ni kikwazo kikubwa sana pindi ambapo nitakuwa nahitaji kusaidia watu, na unajua gharama niliyokuwa nayo. Mimi ni mtaalamu ambaye kila siku lazima watu wahitaji msaada kwangu, lakini mke wangu amekuwa akilipinga hilo. Sasa imekuwa ikinitesa sana kwa muda mrefu, na bado nampenda mke wangu, sihitaji kumwacha. Hivyo nilikuwa nahitaji ushauri wowote ule kuhusu hili.
Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Hey, Sasa ndugu yangu, mwanamke kama huyo inabidi uachane naye, maana sio mzuri. Maana wewe Mungu kakupa gifti ya kuwasaidia watu. Watu wanataka wapone, waenjoy maisha. Huyo hataki ufanye hivyo, huyo itakuwa ana itikadi za kichawi. Tupa kule. Sasa nini kushauri ndugu yangu Mzidole? Kuna mtoto mmoja mbichi, mzuri, Mwarabu, mtoto mashallah, mtoto ana kishuzi, mtoto kakamilika idara zote, mtoto jeupe. Yaani hapo ushinde wewe tu ndugu yangu.
Ni sawa, lakini anaweza akawa Mwarabu au akawa Muhindi, lakini akawa hapendi itikadi za kichawi, yakawa ni yale yale tu.
Wananiita kicheko, mzee wa free delivery. Kuhusu hilo niachie mimi. Mimi nitakutafutia mtoto fulani hivi ana kishuzi, mtoto mweupe, yani mtoto hata ukiwa kwenye kiza unamuona, hata kwa ukiwa kwenye unamuona, upati tabu, unaiona, utaenjoy ndugu yangu. Mimi nakwambia nisikilize, mimi nakutafutia, utaenjoy maisha King. Achana naye huyo.
Lakini sio kwamba nahitaji kumwacha mke wangu. Yule ni mke wangu na ana haki zake pia katika ndoa yake, ila pindi anaponiingilia tu, hapo ndio naona kasoro yake, lakini simaanishi kwamba nahitaji kumwacha.
Mimi yule na imani atakuelewa, atakubaliana na wewe kila kitu ndugu yangu. Kuhusu hilo usiwe na shaka kabisa. Namjua yule binti, namjua vizuri sana. King mwenyewe.
Size Dole alikuja au atakuwa amenidanganya? Au atakuwa alikuja mimi nikawa nimemkosa, nimechelewa kwenda. Lakini mbona kule ndani sikuchelewa sana? Lakini hayo yote ni kwa sababu ya yule mwanamke. Asingekuja yote asingetokea. Kweli shetani ana nguvu jamani. Niko nimejipanga zangu vizuri. Sasa na alikuja kufanya nini jamani? Ama ndo ya Ngoso penzi kitovu cha uzembe.
Pole sana mwanangu. Unajua mimi na baba yako tulijua tayari tumesha kuzika na tuweze kukupata tena kwenye maisha yetu. Nakumbuka ile siku ilikuwa siku ya simanzi sana kwangu. Tulilia, tuligaragara na mwisho wa siku tukakupeleka makaburini. Siamini kama nakuona tena kwenye macho yangu mwanangu. Karibu sana nyumbani.
Kwa hiyo mama, wewe hujui hata shida gani ambayo mimi imenikuta kapelekea mpaka kufariki.
Mwanangu. Ninachokumbuka mimi, ulifariki na ukapelekwa makaburini kuzikwa. Na hapa hata sijui wewe na babako mmekutana wapi. Yaani najiuliza maswali ambayo sina majibu yake kwenye kichwa changu.
Mimi sijui baba alimtoa wapi.
Da, pole sana mwanangu. Lakini kwa sasa mimi na baba yako tutakulinda. Haswa mimi nitakulinda kwa namna yoyote, kwa sababu naona kabisa huu haukuwa mpango wa Mungu. Kuna watu wapo katikati ya jambo lako, ila ondoa wasiwasi, mama yako nipo.
Kweli mama?
Kweli.
Nakusikiliza, maana nimeona haina haja ya kuongelea kule nyumbani, kwa sababu natambua matatizo aliyokuwa nayo mke wangu. Hapendi kabisa nijihusishe na maswala.
Ni kweli kiongozi, mimi nimekuelewa sana, lakini kwa upande wangu naona mambo yanazidi kuwa mabaya. Jana nimelala nyumbani kwangu, lakini asubuhi najikuta niko makaburini, tena nikiwa na shuka langu na mto wangu. Kikweli haya mambo yananichanganya sana kiongozi. Tafadhali naomba unisaidie.
Kwa hiyo leo ndio umeona umuhimu wangu, si ndio? Ikiwa mwanzo mimi na wewe tuliweka makubaliano, tulifanye hii kazi ili iweze kuisha, lakini wewe haukutokea. Nimefika nimekusubiri, lakini sikukuona kabisa. Sasa leo tena unakuja na hili unahitaji nikusaidie. Eh? Nawezaje kukusaidia ikiwa mwanzo kuona umuhimu wangu? Labda nikwambie tu, kwa hilo mimi siwezi kukusaidia, na kama ikitokea nikukusaidia, basi ni kwa namna nyingine, sio kama hivyo unavyotaka wewe. Haina haja ya kujilaumu Mbumba, ikiwa wewe ukuona umuhimu wa hichi ambacho tulikuwa tumekubaliana, badala yake ukaamua kufanya hivyo ambavyo wewe kwako uliona ni vya umuhimu, basi acha iwe hivyo. Henunga nani hadi tiapo mbola nani kunatobo dinda bona wambola nani hadi tiapo bisi hena wambola nani hauna tigwaibu udindie.
Nilijua tu kuna siku lazima utakuja. Haya, shida yako ni nini?
Unajisahaulisha, unafanya hujui shida yangu. Sitaki kufuatilia mambo yangu, yale ni mambo yangu, wewe hayakuhusu.
Mama Kabichi, umekuja kunitisha, si ndio? Mimi sitishiki, ila nawaambia ukweli. Nyinyi mmekiuka vigezo na masharti. Imefikia hatua mpaka mnaua watu ambao hawana hatia. Ndiyo maana nimeamua kuingilia kati hili jambo.
Hivi pilipili iko shamba, mjini inakushia nini eh? Hebu acha haya mambo, ni yetu na sio ya kwako. Hivi wewe unazijua sheria zetu au unaingia ingia tu? Ile ni sheria, haijalishi kitu kipo tumboni, haijalishi amezaliwa, haijalishi vipi, ni lazima tutoe kafara. Sitaki mimi na wewe tukorofishane, na tukikorofishana kati yetu, unajua nini kinachotokea.
Utake usitake, mimi siogopi. Kwanza huo ukorofi ndo ninaotaka. Usinitishe.
Kwanza nakushangaa sana we mzee, hivi mzigo kichwani, jasho kwapa linatokea nini?